Haya hayawi hayawi yamekuwa, wananchi wanaendelea kufanya kile kile ambacho wamekusudia kukifanya kwa mara nyingine tena, msimu wa tatu baada ya msimu miwili kuchukua ubingwa. Yanga kwa serious sana na tukio la kutafuta alama tatu. Mchezo umekamilika, wananchi wamezoea kufanya ambao wanafanya, lakini yale mbele yangu ni miongoni mwa viongozi wa ndani sana wa matawi makubwa Dar es Salaam, lakini pia naye ana la kusema. Bwana kiongozi, kwanza watualie jina lako nani, alafu niambie kile ambacho umekishuhudia ndani katika uwanja huu wa Chamazi Complex. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Kasim Mfaume Jakaya, mwenyekiti wa tawi la Yanga Tabata, Home of Champion. Mimi ndio mwenyekiti wake.
Tayari mshamfahamu mtu anazungumza naye. Mchezo umetamatika dakika chache kutoka sasa. Najua unataka kuwahi kidogo ukachukua tarawih ukapata vitu vidogo vidogo. Mchezo ulikuwaje kwako?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu Yanga na Geita haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kama watu wanafuatilia, Yanga na Geita haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwanza tumepata pointi 3 zimetuweka pale juu. Muhimu ni pointi 3. Watu wengine wanataka magoli mengi, lakini mechi na Geita na Yanga haijawahi kuwa nyepesi. Mchezo ulikuwa mzuri, Geita wamecheza vizuri, Yanga pia wamecheza vizuri na tumepata alama 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kituo kinachofuata ni Jumapili dhidi ya Azam FC. Yanga mna watu kweli kweli. Jumapili mna shughuli kubwa pale Benjamin Mkapa dhidi ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Nini ambacho unakiona kwa Yanga yako kutokana na leo kuona kuna wachezaji nyota wamewekwa benchi kidogo?
Mechi ya Jumapili na Azam pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu quality ya wachezaji wa Azam ni wazuri na quality ya wachezaji wa Yanga pia ni wazuri. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Na sisi target yetu tukusanye alama 12 kama alivyosema msemaji wetu, katika mechi 4 tunataka tukusanye alama 12. Alama 9 tayari tumeipata leo na Geita. Alama 3 wanazo Azam. Na hakika kwa kikosi tulichokuwa nacho Yanga Africa tunaenda kuchukua alama 3 mechi na Azam siku ya Jumapili.
Shughuli ambayo inazungumzwa kwa muda mchache kutoka sasa ni kupangwa Yanga na Mamelodi. Kuna upande umegawanyika hata hapo Yanga kwa mashabiki na wanachama wengine wanaamini huu ndo wakati sahihi zaidi wa kucheza na mwamba yote barani Afrika kwa Yanga hii ilivyo. Lakini wapo wanaamini kwamba angekuja hata ASEC Mimosas watu waruke naye. Kwako ratiba ilivyo robo finali, nafikiri ASEC Mamelodi ni sahihi kuleta na Yanga wakati huu?
Kwa wakati huu mimi nasema huwezi kuitwa mkubwa wakati unacheza na watoto. Mamelodi wamekuja muda mwafaka na Yanga pia, ili tuwe wakubwa tucheze na timu kubwa. Leo hii ukiangalia vyombo vya habari vyote, mitandao ya habari yote Afrika na duniani wanaiangalia robo finali ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Hao watu wanasema wanaogopa. Unaogopa nini wakati timu zimeingia 4, 8? Timu zimeingia robo 8 na sisi Yanga tukiwepo na Mamelodi. Kwa hiyo anaogopa kucheza na Mamelodi, huyu hajui mpira. Ili sisi tuwe wakubwa, tucheze na wakubwa wenzetu. Anaogopa Mamelodi, huyu hajui mpira. Anaogopa kucheza na Mamelodi, hajui mpira. Mimi nasema yoyote tumepangwa na Mamelodi. Mimi nilikuwa nawataka tucheze nao, sisi tuonyeshe ukubwa wetu. Kabisa nakwambia, sina hata hofu. Na mimi nakwambia, wewe unajuaga, wanakufa kwa Mkapa.
Wanakufa kwa Mkapa.
Wanakufa kwa Mkapa Mamelodi. Wewe hifadhi haya maneno.
Wanakufa wanatoka.
Wanakufa kwa Mkapa 2, wanaenda kufa kwao, wanaenda kutolewa kwao, ndo wanatolewa.
Kwa hiyo kilichomkumba Marumo Gallants kitamkuta Mamelodi Sundowns.
Ndio Sundowns. Kile kile kina tofauti.
Kiongozi, maneno hayo
Mimi nakwambia weka akiba ya maneno.
unayatupa
Weka akiba tarehe 14 mwezi wa 3, mwezi 3 Ramadhani, yatunze ya maneno yangu utakuja kuyakumbuka.
kwamba Mamelodi akikanyaga ardhi Benjamin Mkapa ndo atajua kwa nini wengine walipigwa 4 hapo.
Ndio maana yake. Marumo kafa 2 hapa, kafa 2 kule. Tumefungwa na RS Belouizdad kwao 3, kaja kufa 4 kwa Mkapa. Kwa hiyo ili ucheze na uonekane wewe mkubwa, lazima ucheze na wakubwa wenzio. Mimi nashukuru kutupangia Mamelodi, watuone sisi kuwa Yanga ni wakubwa kama wao.
Kuna swala hapa la kitaifa kidogo linazungumzwa kwamba Dickson Job kuna tatizo lilitokea huko mara akaachwa timu ya taifa. Kwenu nyinyi mashabiki, wanachama, viongozi wa Yanga, jambo la Dickson Job kuwa kuwekwa pembeni kwenye timu ya taifa, mmelichukua mtazamo gani? Ni mambo ya football tu ama kweli kuna mambo ambayo hayakuwa sawa pamoja na kocha?
Hapana, huko mimi namwachia mwalimu wa timu ya taifa. Yeye ndo anajua mchezaji gani kwa wakati gani amuite. Yeye ndo anajua kocha mchezaji gani amuite kwa wakati gani. Sisi washabiki, wanachama, viongozi wa Yanga hatudauti lolote kuacha kwa Jobu. Ni maingizo ya mwalimu anavyotaka, huyu leo aje, huyu asije, huyu abaki, huyu niondoke naye. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kuacha kwa Jobu timu ya taifa.
Watu walioji kwamba Job anacheza mara kadha kadha hapa.
Lakini kuna wachezaji wengine hawachezi kwenye nafasi ile ile, lakini wameitwa kwa watu wakaona, kwa nini huyu tumtumie ambaye tayari yuko ameshapata moto huyu?
Labda alivyoenda AFCON hajamtumia Dickson Job. Kamtumia Baka, kamtumia na Mwamnyeto. Kwa hiyo anaona ile pacha ya Mwamnyeto na Baka yeye imempa kitu. Kwa hiyo bora nimuongezee tu Kennedy Juma ili niende nao, atamsaidia yote akipata chochote. Lakini hamna tatizo kuacha kwa Job timu ya taifa.
Wala watu wasilete nongwa.
Wala watu wasilete nongwa. Ni jambo la kawaida sana.
Na linatokea sana.
Linatokea, aliitwa mchezaji hapa akakaa miaka kibao, miezi kibao hajacheza, lakini timu ya taifa aliitwa. Aliitwa Faisali.
Ndio, akiwa hana timu.
Hana timu.
Akiwa kutoka Yanga na mgomvi.
Miezi 6 hajacheza, lakini timu ya taifa kaitwa. Mbona watu hawajaoji pale? Lakini kuacha mchezaji na kuitwa mwingine jambo la kawaida kwa kocha. Wala tusimlaumu, na jambo la kawaida sana. Na Dickson Job pia asifikiri mnyonge kuacha timu ya taifa. Mechi za timu ya taifa bado ziko nyingi sana. Hatuna tatizo.
Bwana kiongozi, mimi nisikuchoshe sana. Una kipashta, watu wa mjini wanasema wana kipashta.
Hicho kipasta hichi kuna vitu, kuna mambo ya madakudaku, msinajua.
Mambo nakufahamu, una baya. Bwana mimi nikuachie sana kapumzike.
Basi hamna nana.
Shukrani sana muda.
Tunze yale maneno.
Kwamba Juma mwezi kwanza anapigwa Azam kwanza.
Jumapili kuanzia tarehe 17 na Azam. Kwanza anapigwa Azam point 3, tunakamilisha zile 12. Alafu tarehe 26 au 28 au 29 anakufa Mamelodi Sundowns kwa Mkapa. Alafu tunaenda kumtolea kwake South Africa. Tunza haya maneno.
Mjasiri.
So, yani hatuna pressure watu wa Yanga. Tunajua tunajiandaje hizi mechi.
Chama mnalo, timu mnalo.
Timu tunayo, wachezaji tunayo.
Pacome Zouzoua, Aziz Ki.
Wapo wengi, mwenye uwanja wake hapa muda yupo.
Bwana we.
Leo Marisa Mtambala yupo, Stephane Aziz Ki yupo, kuna Joseph Gwede mwenye robo yake yupo, na gari linaanza kuwaka lile. Joseph Gwede gari linaanza kuwaka.
Ameanza kuchangamka eh?
Umeliona?
Ameanza kuzoea mazingira eh?
Tayari. Tayari.
Bwana mzee wangu usichelewe sana, wahi nyumbani, wahi familia.
Kazi njema bwana.
Asante sana, shukrani, tutakutana Dar es Salaam panapo uzima.
Inshallah.
Tutaongea mambo mengi tena.
Pamoja sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.